Vijana hoye! Nyeri hoye! Karatina hoye! Si Waswahili wanasema ahadi ni deni? Mimi nimetoka hapa Nyeri pale kufungua soko mpya. Mimi niliagizana na kina mama, nilisema mama mboga atafanya kazi mahali kuna heshima. Pale mahali tumetoka kufungua soko, hapo ilikuwa ni soko ilikuwa na matope, watu walikuwa wanakuja pale na gambut. Ni kweli ama si kweli? Kama hainyeshi ni vumbi, hakukukuwa na chochote, haina choo, haina stima, haina maji. Lakini leo hapa Karatina nimefungua soko mpya. Hiyo soko mpya ni soko ya kisasa. Pale iko na maji, pale iko na stima, pale iko na storage, pale iko na cold room, pale mpaka iko na mahali wamama wanaweza kunyonyesha watoto hapo kando, ndio waweze kufanya biashara. Nyeri hoye! Sasa nyinyi, kwani mama akipata mtoto iko makosa? Si analete mtoto hapo ananyonyesha hapo kando na biashara inaendelea? Ama namna gani? Na mbona nyinyi wanaume mnakaa kama nyinyi mko innocent? Kwani hawa watoto wanapatikana njia gani? Ama namna gani? Kwani wamama peke yao ndio wanapata watoto? Si hawa jamaa ndio wenye responsible? Ama namna gani? Tuko pamoja? Watu wa Nyeri tumeelewana? Pia mimi nimekuja hapa Nyeri. Asante sana. Pia mimi nimefika hapa Nyeri kwa sababu mimi na nyinyi tulikubaliana ya kwamba tutajenga barabara ya Nyeri. Ni kweli ama si kweli? Hii barabara kubwa ya kutoka Kenol, wakati nyinyi mmenichagua, hiyo barabara ilikuwa imefika Makutano kule. Si ni kweli? Leo hiyo barabara tumesongesha kutoka kule Makutano, sasa imefika hapa Maroa. Tumejenga pale interchange mzuri. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Karatina, tukishakubaliana na wale watu wanaishi hapo barabarani, sisi tutawajengea barabara ya kisasa. Na hapa vile vile nimemwambia gavana wetu, mimi nataka tujenge bus park kubwa, ndio wale ambao wanataka kuja Nyeri wasikote nafasi ya kuweka matatu na kuweka bus, ndio dunia hiyo iweze kwenda mbele. Nyeri hoye! Karatina hoye! Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee na kazi ama tusiendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaulize watu wa Nyeri, si namna hiyo? Mimi nimekuja hapa kwa sababu mlinipatia kazi ya barabara hapa Nyeri. Mwaka huu peke yake nimeweka shilingi bilioni 4 ya kujenga mabarabara ya Nyeri. Na huyu wa Mombi mjumbe wenu atawaambia barabara za Mathira inaendelea, barabara za Kieni inaendelea, barabara za Othaya inaendelea, hata ile barabara kubwa. Sikizeni ndugu zangu watu wa Nyeri, barabara rais wetu wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alianzisha ya Mau Mau, kilomita karibu 600. Nilipata hizo barabara ikiwa 20%. Leo hizo barabara zote siko kati ya 60% na 80%. Barabara yenu ya Mau Mau ambayo inaunganisha Othaya na Kieni na Tetu, hiyo barabara kilomita 100 imefika 60%, na mimi nitahakikisha kabla ya mwisho wa mwaka huu hiyo barabara itakuwa imekamilika, kwa sababu tayari nimeweka shilingi bilioni 2 ya kumaliza hizo barabara za Mau Mau. Nyeri hoye! Niendelee na kazi nisiendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaeleze watu wa Nyeri, tunaelewana? Mimi nimekuja hapa kwa sababu nyinyi mlinipatia nafasi ya kuongoza taifa letu la Kenya, na nyinyi mlinipatuliagana na nyinyi ya kwamba mnanichagua niwafanyie kazi. Kazi ya barabara nifanye, kazi ya maji nifanye, kazi ya stima nifanye, Kazi ya kilimo nifanye, kazi ya kusomesha watoto wetu nifanye, kazi ya matibabu nipange. Ni kweli ama si kweli? Na mwaka ujao 2027, si mimi nitarudi hapa na report card yangu? Si mimi nitakuja kuwaonyesha ile barabara nimejenga? Si nitakuja kuongeza stima ile nimefanya, na ile affordable housing nimefanya, na masoko nimejenga, na kila kiongozi si atakuja hapa na rekodi yake? Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, huku Nyeri mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Anachaguliwa kwa sababu ya vitimbi ama kwa sababu ya kazi? Anachaguliwa kwa sababu ya fitina ama kwa sababu ya kazi? Si kila mtu anachaguliwa na kazi amefanya? Si mimi nitakuja niwaambie kazi nimefanya? Si nyinyi mtasahihisha? Kama nimepita mtihani, si mimi naendelea? Ule mwenye kuanguka si ataenda nyumbani? Ni kweli ama si kweli bwana? Tuko pamoja? Kwa hivyo nimeambia majamaa wengine wanajaribu kunitisha hapo. Mimi nimewaambia tafuteni mwingine wa kutisha. Mimi siwezi kutishwa na hawa wananchi. Hawa watu wadogo, hawa watu ambao wananiimbia maneno, siwezi kutishwa. Neguo ama namna gani bwana? Si mnajua tuko na majamaa hapo ati wanajaribu kuniimbia maneno, na watu hawana mpango yoyote. Maneno ya barabara hawajui, maneno ya kupanga affordable housing ya kupatia ajira vijana hawajui, maneno ya kupanga elimu ya watoto wetu hawajui, maneno ya kupanga afya ya Wakenya hawajui. Maneno yao ni tatu. Si watakuja hapa Nyeri? Mimi nasikia wanakuja hapa. Kazi, maneno yao watasema ni maneno tatu peke yake. Watakuja kusema Kasongo, watasema one term na watasema must go. Sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Nyeri, hiyo ni kitu ambayo inaweza kubadilisha Nyeri? Ni ujinga si ujinga? Ni upumbavu si upumbavu? Ndio mimi nataka niwaambie hawa jamaa, nyinyi tafuteni sera bwana. Wacheni siasa duni, wacheni vitimbi, wacheni sarakasi, wacheni propaganda. Hawa wananchi wako na akili. Kila kiongozi akuje hapa atuambie barabara gani amejenga Nyeri, maji gani amepanga Nyeri, stima gani amepanga Nyeri, soko gani amejenga Nyeri, affordable housing gani amejenga Nyeri. Kila mtu akuje na track record yake. Ama mnasemaje watu wa Nyeri? Neguo kana tiguo? Nethuraiguithania. Tunaelewana? Hebu nione wala anasema tutembee pamoja Nyeri. Nyeri hoye! Nyeri hoye! Nyeri hoye! Ala! Yani, wacha niwaulize. Wacha niwaulize. Yani ati huku ndio Nyeri? Huku ndio Karatina? Ati huku ndio Mathira? Na nyinyi ndio hawa? Watu wa Mathira mnasemaje? Ati Mathira mnasemaje? Ati Mathira mnasemaje? Hebu nione wala wanasema. Tuko pamoja bwana. Nasikizeni watu wa Nyeri. Watu wa Nyeri. Mnajua mimi na nyinyi tumetoana mbali. Si ndio? Mimi na nyinyi tumetoana mbali. Si ni kweli? Mimi nimekuja hapa Nyeri tangu niwe kabla hata sijakuwa naibu wa rais. Mimi nikiwa waziri wa kilimo nilikuwa hapa Nyeri. Hapa tumejenga makanisa na nyinyi. Hapa tumejenga mashule na nyinyi. Hapa nimefanya harambee ya shule, ni kweli ama si kweli? Hapa nimejenga makanisa na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Hapa nimepanga maendeleo ya barabara pamoja na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Hapa tumejenga masoko na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize, ati kuna mtu anasema anaweza kunitenganisha na watu wa Nyeri. Mimi namwambia hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Hii safari tumetoa mbali, hii urafiki tumetoa mbali, na hii urafiki inasonga inaenda mbali. Ni kweli ama si kweli bwana? Nyeri hoye! Tumekubaliana? Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo.
Mimi nimekuja hapa Nyeri na mimi nataka niwahakikishie watu wa Nyeri, kwa mapenzi ya Mungu, mimi nitahakikisha ya kwamba naunganisha taifa lote la Kenya, na nitahakikisha ya kwamba watu wa Nyeri wako katikati ya hiyo serikali ya kwenda mbele, kwa sababu you are the people who laid the foundation for this government. Tuko pamoja? Kwa hivyo mimi nataka niseme asante sana. Niko na viongozi wengi hapa, lakini mimi nimefurahi kufika hapa Nyeri leo. Sawa sawa. Mimi nimewaambia wale wafanyabiashara wa soko pale, wale wa ile soko tumefungua leo, mimi nimewaambia nitatuma huyu wa Mumbi na shilingi milioni 3.